Hapo wakati unaingia mlangoni ulipishana na mgeni?
Ndio,
Mnamfahamu yule?
ninamfahamu, anaitwa Alex.
Oh. Mnafahamiana vipi labda?
Sawa, kwa kuwa umehitaji nikwambie, naomba nikueleze. Mimi wakati ninaenda masomoni nchi za nje, kuna mwanamke ambaye tulikuwa tumekubaliana naye vitu vingi sana. Kimoja wapo ilikuwa ni kunisubiria nitakaporudi nchini tuweze kufunga naye ndoa. Lakini kwa bahati mbaya sana, siku ambayo nilikuwa narudi ndio siku ambayo alikuwa anafunga ndoa na yeye pia, na mwanaume aliyemuoa ndio huyu Alex ambaye nimepishana naye hapo.
Da, pole sana Dennis.
Nashukuru sana mkuu, ni mapito tu ya dunia.
Ila huyu bwana ni mdau mkubwa sana wa hii kampuni, na mimi nilikopa pesa nyingi sana kutoka kwake, lakini kikubwa amenitaka nikufukuze kazi hapa, na nisipofanya hivyo atavunja mkataba baina yake yeye na hii kampuni, alafu tutakuwa wote tumekwisha. Japokuwa ufanisi wako wa kazi ni mzuri sana, ila sina budi kukuambia kazi huna.
Mr. Beda, hii ni ofisi yako, ama naweza kusema ni taasisi yako. Maamuzi yote utakayokuwa umeamua kuyachukua yanalenga kutokana na matakwa yako, siwezi kupinga juu ya hilo. Lakini ukizingatia mkataba tumefunga tu muda si mfupi, iweje leo unaniachisha kazi mkuu?
Kwenye mkataba uliosoma nadhani kuna kifungu kinachosema kuwa laiti mwajiriwa akivunja sheria na katiba ya kampuni amekuwa amejiachisha kazi mwenyewe. Kwa hiyo sina budi kukwambia kazi huna.
Ni sawa kadri vile ambavyo umeamua, lakini labda ningeweza kuuliza na uniambie kutokana na matakwa ya ajira na sheria zilizopo nchini kwa ajili ya mtumishi na kazi aliyonayo, ni sehemu gani ambako mimi nimekosea kiasi kwamba ambako sijapewa hata warning letter ili walau niweze kujirekebisha kwenye pale ambako nimekosea, au ni sehemu gani ambako mimi nimekosea kiasi kwamba walau nisipewe nafasi ya pili? Tafadhali naomba uniambie nimekosea wapi mkuu, hata kwa kurejea taarifa zilizopo kwenye taasisi yako.
Kosa ni lile lile nililokuambia awali, hakuna kosa jingine.
Alex, nataka nifanye biashara. Nimechoka kukaa humu ndani peke yangu kila siku kama mwari.
Biashara gani unatarajia kuifanya?
Biashara yote ile, imradi tu iniingizie kipato.
Kwa hiyo shida ni kipato, si ndio? Hmm? Nitakutafutia ajira na utakuwa ukilipwa kwa mwezi.
Bora kuliko kukaa hivi.
Okay. Kesho utaanza kazi.
Ni kazi gani?
Nataka nikuajiri wewe mke mwema kwangu.
Na utimize mahitaji yote ambayo mwanaume anastahili kupewa na mkewe tena wa ndoa. Na isitoshe nitakuwa nakulipa kwa mwezi.
Hivi unanichukuliaje mimi Alex?
Mimi nakuchukulia kawaida tu, kama vile wewe unavyohitaji kuchukuliwa. Oh. Tena nimesahau kukwambia. Leo nilikutana na kale ka ex-boyfriend kako. Alikuwa amekuja kuomba kazi ofisini kwa rafiki yangu kipenzi, ambaye huwa anakuja kukopa fedha kwangu mara kadhaa. Nikaona sio tabu, nikaamua kumchongea tu ili afukuzwe kazi. Sijui umempendea nini Dennis, au umependa lile tumbo. Lakini ninachofurahi mimi kwamba kafukuzwa kazi siku ya kwanza tu aliporipoti kazini. Kalikuja pale ofisini, kamekuja kenyewe, kamevaa suti zake. Sijui zilikuwa za kipaimara kizile. Okay. Kakajua amepata kazi, kumbe ni siku moja tu. Unajua wanawake huwa mnafeli sehemu ndogo sana. Hamjui kutofautisha kati ya ardhi na mbingu. Huyo bwanako ni mtu mdogo sana kwangu. Hapa nilipo na furaha ambayo siwezi kuizungumza, na nahisi leo nitaota ndoto nzuri sana. Usiku mwema.
Siwezi Amanda. Moyo wangu bado upo kwa Dennis. Na sidhani kama nitakuja kumpenda mwanaume mwingine yote kama ninavyompenda Dennis.
Nalifahamu hilo Monica, lakini kwa sasa huna cha kufanya zaidi ya kukubaliana tu na matokeo. Najua unaumia, lakini jikaze.
Nitafanya nini mimi? Nitamwambia nini Dennis anielewe? Nilimwahidi nitamsubiri kipindi chote cha miaka 5. Nitamwambia nini mimi? Nitamwambia nini Amanda?
Hamna haja ya kumwambia chochote kwa sasa. Muda ukifika ataelewa tu.
Monica mwanangu, naomba umsaidie ndugu yako, msaidie mdogo wako mama. Wazazi wako natuona hali yetu tulivyo, hatuna msaada mwingine, msaada wetu ni wewe tu. Uliobaki, msaidie, msaidie mdogo wako. Hata mimi naumia mwanangu, naumia, naumia mama. Sina jinsi mwanangu, sina jinsi. Utusaidie. Naomba utusaidie mama.
Seriously? Don't tell me, man.
Sasa mimi nikudanganya ili iweje? Na utani naye bro. Peter. Huyu jamaa ameanzisha ugomvi na mimi wa wazi kabisa. Wa wazi kabisa. Ambacho nataka nikuhakikishie ni kwamba nitakachokifanya kwa kuwa ameingia kwenye anga zangu nisije nikalaumiwa na mtu mwingine yeyote.
Pole sana bro. Pole sana. But no, listen. Kisasi hakina maana. Understand? Just let it go. Msamehe, maisha yaendelee. Understand?
Huyu jamaa amekuwa mwiba mkubwa sana kwenye maisha yangu. Mambo aliyofanya ni mengi kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Hata hili nalo jambo dogo kama hili la mambo ya kazi, kwa kuwa ameanza yeye, uacha mimi nimalize. Nafikiri watu wa namna hii at least tuwe kama wao, ndio tunaweza tukawa tuko sawa. Mtu akijifanya yeye nunda na wewe kuwa nunda, akiwa jeuri wewe kuwa na kiburi. Alichokianzisha nitakimaliza.
Tamthilia ya Yalaiti inarushwa kwenye app ya BJB Films kila Jumamosi.